Ameuawa na Mashia. Yani leo hivi wako baadhul jahala wanaofanya vikao na kuandika ya kwamba Husaini huyu waliomuua ni Mashia. Billahi alaikum, hivi sisi Mashia wa Tanzania tumemuua Husaini? Haya, sisi na Husaini wapi na wapi? Husaini hiyo miaka aliyokufa na leo. Sasa unaposimama ukawaambia watu Mashia ndio wameua Husaini, sisi tumemuua Husaini? Jamani, billahi alaikum, nyinyi Wazaramu mmeua Husaini. Husaini lini amekufa na leo? Haya, tuseme waliomuua Husaini ni Mashia, yani babu zetu wa karne hiyo ya 14, karne hiyo ya kwanza hiyo ndio waliomuua Husaini. Sawa, waliofanya madhambi hayo si babu zetu? Haya, sisi na sisi kosa letu ni lipi? Mpaka leo unatubebesha mzigo kwamba sisi Mashia ndio tuliomuua Husaini mjukuu wa Mtume. Tuseme wale ndio waliomuua Mashia hao wa karne ya kwanza. Mnajua karne ya kwanza, yani haikumalizika miaka 100.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallim ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Nani aliyemuua Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu? Ikhtisaran, aliyemuua Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma ni Mashia. Hilo tunalisema moja kwa moja kwamba Mashia ndiyo ambao waliomuua Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, zama za kale, yani kipindi hicho ambacho alikuwa anaishi Hussein, hakukuwa na watu ambao wanajiita Mashia isipokuwa watu wa Kufa. Shi'atu ahli al-Kufa ndio waliomuua Mashia, na hakukuwa duniani kuna mtu anajiita Shia isipokuwa watu wa Kufa. Na hata huko Iran hakukuwa na Mashia. Watu wa Kufa ndio ambao waliomuua Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu, ndio hao hao waliomuua Al-Hussein. Walimuita kwa lengo la kumnusuru, kwa lengo la kumfanya kiongozi, wakamdanganya kwamba hawajampa bai'a Yazid ibn Muawiya radhiyallahu anhu, wakadai kwamba hawajampa bai'a, kumbe wakati huo washampa bai'a. Alipokuja Ubaidullah ibn Ziyad akawabadilisha kwa pesa. Alipotoka Basra akawabadilisha. Baada ya kuwabadilisha wao wakabadilika wakawa zidi ya Al-Hussein ibn Ali. Kwa hiyo masuul waliomuua, watu ambao wanalaumiwa kumuua Al-Hussein ni Mashia na Ubaidullah ibn Ziyad, kwa sababu Ubaidullah ibn Ziyad pia alipewa amri na Yazid ibn Muawiya kwamba aangalie asije akamgusa Hussein kwa jambo lolote. Na hizi riwaya ziko wazi. Yazid alimwandikia barua Ubaidullah ibn Ziyad akamfahamisha ubora wa Al-Hussein ibn Ali, lakini Ubaidullah ibn Ziyad hakuitumia vizuri siasa yake, akawa mwisho amemuua Al-Hussein, pamoja na kuwa Al-Hussein aliwaomba watu wa Kufa kwamba madamu mshabadilika hamnitaki tena, basi niacheni nirudi nilikotoka, au niende kwa ndugu yangu mtoto wa ammi yangu Yazid ibn Muawiya nikampa bai'a, au niachieni niende sehemu ambayo ina jihad nikapigane jihad fi sabilillah. Lakini wao wakawa wamekataa kumwachia, wakawa wamemuua dhulman. Sasa haya aliyasema sio masunni peke yao, sio waislamu peke yao, waliyasema pia ya kwamba Mashia wa Kufa ndio waliomuua Husaini, pia mashia wao wenyewe, hata mashia wao wenyewe. Lakini jambo la kwanza tuanze na masahaba. Ukimwangalia Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha alipopata taarifa ya kwamba Al-Husain ameuawa, aliwalani watu wa Kufa ambao wao ndio walikuwa wanajiita mashia. Abdullah ibn Umar katika hadithi katika Musnad Imam Ahmad, walipokuja mashia wanamuuliza kuhusiana na damu ya mbu katika ihram, katika hija au umra, alisema kwamba nyie mashia mnamuua Al-Husain, kisha mnamuua Al-Husain mjukuu wa Mtume, kisha mnakuja kuuliza damu ya nani? Damu ya Baud, damu ya mbu. Akawalaumu kwamba nyie watu wa Iraki ndio mliomuua nani? Al-Husain, na watu wa Iraki ndio wanajiita mashia. Vile vile tumwangalie Al-Husain Zainu, tumwangalie nani? Al-Husain ibn Ali. Al-Husain ibn Ali mwenyewe pale alipofika pale Kufa, alipofika kwenye viwanja vya Karbala, naye alisema hivyo kama alivyonukuu Al-Mufid kwamba Al-Husaini aliwalaumu watu wa Kufa kwamba wamempa bai'a kisha wamemtelekeza na kuichangua hiyo bai'a. Sasa mtu anakuja anasema kwamba eti wanaosema kwamba Mashia ndio wamemuua Al-Husaini kwamba ni watu wajinga. Huyu hapa Al-Mufid katika Al-Irshad ukurasa 241 anataja kwamba waliomuua Husaini ni watu wa Kufa, ambao watu wa Kufa ndio walikuwa wanajiita Shi'atu Ahlul Bait. Al-Ihtijaj lilMufid vile vile anataja kwamba wao ndio wamemuua. As-Sayyid Muhsin Al-Amin ambaye anataja kwamba waliompa bei ya Husaini ni watu 20,000 katika watu wa Kufa, kisha wakamtelekeza wakamfanyia ghadr, wakawa wamemuua, wametoka dhidi yake wakamuua, hali ya kuwa bai'a zao ziko katika shingo zao, katika ayanu Shia. Huyu ni mshia anasema kwamba watu wa Kufa ndio wamemuua Al-Husain. Sikwambii zile khutba ambazo zimetolewa na Ali, al-Imam Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin akibainisha kama watu wa Kufa ndio wamemuua Al-Husayn. Fatima as-Sughra akibainisha hilo, na haya ameyanukuu al-Mufid katika al-Ihtijaj mjadala wa pili. Sasa leo hii akija mtu anasema kwamba eti wanaosema kwamba Mashia ndio waliomuua Husaini eti ni kadha na kadha, hili ni kosa. Haitaki kuwaita wenzako wajinga, kwa sababu hata walionukuu miongoni mwa walionukuu kwamba Mashia ndio waliomuua Al-Husaini ni Mashia wenyewe, maimamu wa Shia ndio waliotaja. Pia ametaja mwanachuoni Abdul Qahir Baghdadi kwa yale yaliyokuwa ni mashuhuri kwa Mashia. Mashia wa Kufa walikuwa wanajiita Shi'atu Ahli al-Bait, walipotaka kumuua Al-Hasan wakampiga mishale katika sehemu za Madain. Walimua Al-Husayn ibn Ali walipomuita, kisha wakamfanyia khiana. Hawakuishilia kwa Al-Husayn ibn Ali, lakini pia walimuua na kumfanyia khiana Zaid ibn Ali ibn Al-Husayn, Zaid ibn Ali ibn Al-Husayn ambaye ni mjukuu wa Al-Husayn, na yeye pia walimfanyia ghadr. Sasa haya ni mambo yanayofahamika katika historia ambao tunayataja ijulikane kwamba ni nani aliyemuua Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu, lazima ifahamike. Sasa swali linakuja kwamba je, mashia wa sasa lawama hizi zinawapata? Naam, mashia wa sasa hizi lawama zinawapata kwa sababu wao hawakuwa mashia, wameingia katika ushia kupitia dawa ya wale mashia wa mwanzo ambao ndio ambao waliojipaka damu ya Al-Husayn. Na mwenye kuingia katika ushia anakuwa amejipaka damu ya Al-Husayn. Na huu ndio uslubu na ndio manhaj ambao watu wanaopita tangu zamani. Angalia hata katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwaelezea Banu Israili, ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ni neema zile alizowapa wale Banu Israili wa mwanzo wa zama za Musa. Waliokuwa wakiisikiliza hii Qur'ani ni Banu Israila wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia kwambia, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha Walioua walikuwa ni zama za Musa, na hicho kisa kilitokea katika zama za Musa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anawaelezea Banu Israila wa sasa. Kwa hiyo mtu anapokuwa amejiunga na watu wenye itikadi fulani, basi yale mazuri yao walioyafanya ataambatana nayo, na yale mabaya walioyafanya vile vile ataambatana nayo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaelezea Banu Israila kwamba nyinyi mlifanya kadha, nyinyi mlifanya kadha, wakati wao Banu Israila waliokuwa wakisikiliza Qur'ani zama za Mtume hawakuwepo zama za Musa, bali walikuwa ni mababu zao waliokuwepo zama za Musa, lakini Allah akawa anawahutubia kana kwamba wao ndio waliolifanya hilo. Na hapo tunapata faida. Mtu aliyekuwepo sasa ambaye itikadi yake inaungana ya yule aliyetangulia atanasibishwa na vitendo vya yule aliyetangulia kwa sababu ya kujisifia kwamba yeye ana itikadi kama ile kama ya wale waliotangulia. Wewe ukisema kwamba wewe ni Shia, tunakwambia hao waliokutangulia katika ushia wako ndio waliomuua Al-Husaini. Mashia, acheni tabia kusema kwamba Yazid ibn Muawiya ndiye aliyemuua Husaini. Acheni hiyo tabia. Yazid alimwambia Ubaidullah ibn Ziyad kwamba ibakishe taa ya watu wa Kufa katika utiifu wangu bila ya kumuua Al-Husayn. Riwayati ndivyo zinavyosema. Na alipopata taarifa ya kwamba Al-Husayn amefariki, alisema kuntu arda ta'atakum ya ahla al-Kufa biduni qatl al-Husayn. Alisema nilikuwa ninaridhia utiifu wenu kwangu mimi nyinyi watu wa Kufa, watu wa Iraqi, bila ya kumuua Husaini. Sasa leo hii ukija wewe Shia ukasema kwamba eti kwamba Yazidi na memuua, na mkawa mnamlani Yazidi mara kwa mara kwamba yeye ndo kamuua Al-Husaini, hilo mnalipata wapi? Na wakati mnajua kwamba hao mashia ndio waliomuua. Kaeni muwalani mababu zenu mashia, muwalani watu wa Kufa ambao waliomuua huyu Al-Husaini, sio mnamlani yule ambaye hakushiriki kumuua Al-Husaini. Kwa hiyo ninyi mnanasibishwa kama mashia ndiyo ambao mmemuua Husaini, wale waliotangulia, na niye mnaingizwa hukman kwa sababu mmejiunga na kikundi kilichomuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia faida ya kuwanasibisha na hilo, na ndio maana Allah akawanasibisha hapa Banu Israila, bayanu hala salafihim, bayanu hali salafihim, kubainisha hali ya wale waliokutangulieni, wa annahum kanu ala kadha wa kadha, kuwabainishia Banu Israila kwamba nyie Banu Israila mlikuwa kadha, mlikuwa kadha. Allah anawabainishia kwamba wale waliokutangulieni walikuwa hivi na vile na vile na vile na vile vile. Sisi tunawabainisheni mashia kwamba jamani, mashia nyinyi wa sasa, mashia wenu waliotangulia ndio waliomuua Al-Husaini. Kwa hiyo mmejiunga na kikundi ambacho kilimuua Husaini. Tokeni, achaneni na hicho kikundi cha mashia kiliwaua wajukuu wa Mtume, kilimuua Al-Husaini, kilitaka kumuua Al-Hasan ibn Ali. Hilo lazima mlifahamu. Vile vile tuwafahamishe jambo lingine nyinyi mashia, tunawanasibisha, mtu ananasibishwa na itikadi ya wale alioungana nao wa zamani, kwa sababu yule aliyetangulia ghaliban anakuwa ni bora kuliko yule ambaye amekuja baadaye, aliyejinasibisha na yule aliyetangulia. Leo hii niye mashia mmejinasibisha na wale mashia ambao wanajiita mashia, na sifa za wale waliokuwa wanajiita mashia ni hizi, kwamba wao ndio waliomuua Husaini. Miongoni mwa sifa zao kwamba wao walimuua Husaini. Kwa hiyo mmejiunga, mnajua kwamba waliomuua Husaini ni akina nani, kwamba ni wale mashia waliokuwa Kufa, na hao ndio waliokulinganieni kuingieni katika ushia. Kwa hiyo ni lazima mjue kwamba mmejiunga na watu waliomuua Mtume, waliomuua na afwan, waliomuua Al-Husayn mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na alghalib anna an-ni'mata 'ala almutaqaddim min al-aba yattasilu almutaakhirin min al-abna. Kikawaida neema ambao wanaipata mababa, mababu na kuendelea huwa inaungana na kuendelea mpaka inawapata hata watoto. Utakuta baba akipata neema fulani, basi huwa inaendelea mpaka na mtoto anaipata. Na kwa hivyo basi yale walioyafanya mashia, yale waliyofanya mashia wa mwanzo vile vile yanawapata mashia wa sasa, lazima yawapate. Wannasu alladhina ijtama'u fi aqidatin wahida hukmuhum wahid fakaanna alhaditha min ba'dihim hadithun liljami'. Watu ambao wamekusanyika katika itikadi moja, hukumu yao inakuwa ni moja, kana kwamba matukio walioyafanya baadhi yao huwa yanawaenea wote. Hawa wakifanya tukio fulani, basi utakuta wote linawaenea. Kwa nini? Lianna ma ya'maluhu ba'dhum min alkhairi ya'udu masalihuhum au ta'udu masalihuhum ila aljami', kwa sababu yale ambayo wanayafanya baadhi yao katika kheri huwa maslahi yao yanarudi kwa wote. Kwa hiyo vile vile tunasema kwamba nyinyi mashia, kama vile Allah alivyowalaumu Banu Israila waliokuwa wakisikia Qur'ani, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, waliokuwa wanasikia Qur'ani sio wale waliokuwepo zama za Musa. Waliokuwepo zama za Musa khalas washakufa. Hapa mtume alikuwa anawazungumzia wale wajukuu, yale waliyofanya mababu zao na kuwalaumu wajukuu kwa yale madhambi waliyofanya mababu zao kuhusiana na wale ahlul qarya ambao walikuwa wakiwinda yauma sabti, wama ila dhalika, watu kama hao. Qur'ani inateremka ikiwalaumu hao wajukuu, kuwabainishia hali ya wale waliotangulia kwamba nyinyi hali zenu na itikadi yenu kwa hiki kikundi mlichokuwemo, kwa hii itikadi mliokuwemo ni itikadi ya watu ambao hali yao ni hii. Kama hali yao ni njema, alhamdulillah; kama hali yao ni mbaya, ndio hivyo. Kwa hiyo na sisi tunawaambia kama mashia, nyinyi wa Tanzania ambao ni mashia, nyie wa Lebanoni na watu mbalimbali, mataifa mbalimbali ambao mmeingia katika ushia, mmejiunga na kikundi ambacho kilifanya madhara makubwa, kilileta maafa makubwa, kilimuua Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu. Kule kuungana na kikundi ambacho kilifanya maovu makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi mnahesabika ni miongoni mwa kundi kama hilo. Ni lazima muachane na kundi hilo, nyinyi ambao mmeshikamana na hili kundi la Mashia, kwani Mashia walimuua Al-Hussein ibn Ali, walitaka kumuua Al-Hasan ibn Ali, walimpiga mshale akiwa Madain. Lakini si hivyo tu, walimkamata na kumfunga kamba Zaid ibn Madha, Zaid ibn al-Husayn ambaye ni mjukuu wa Hussein ibn Ali, na kumsalimisha kwa adui yake. Hichi ndicho kikundi cha Mashia. Tokeni katika ushia, kwa sababu ushia wa mwanzo unasifika katika vitendo vibaya, na si ushia wa mwanzo peke yake. Matukio mabaya kwa mashia yaliendelea huko Iraki kwa baadhi ya watu. Tukitaja matukio ya mashia kama inavyosema historia, mtakuta ushia tangu umeanzwa mpaka sasa hivi uko dhidi ya Uislamu 100%. Hamna sehemu ambayo ushia una neema. Kwa hilo lazima lifahamike. Sio mtu kusema kwamba eti mtu akisema kwamba mashia ndio waliomuua Al-Hussein ibn Ali kwamba atavunja amani ya Tanzania. Abadan. Abadan, amani ya Tanzania inabakia. Lazima watu wapate elimu, wajue ni nani aliyemuua Al-Hussein ibn Ali, na watambue kwamba mashia ndio waliomuua Al-Hussein ibn Ali, wale mashia wa mwanzo. Na mashia wa sasa wamejiunga na kundi ambalo lilimuua Al-Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Ni kwa mfano tukisema makhawarij, makhawarij ndio waliomuua Ali ibn Abi Talib, Mtu akiwa khawariji tunamwambia kwamba umejiunga na kundi ambalo lilimuua Ali ibn Abi Talib. Hilo lazima lifahamike hivyo. Umeungana na kundi ambalo lilimuua Ali ibn Abi Talib. Na ndio maana makhawariji wote waliokuwa wengi utakuta wanamkufurisha Ali ibn Abi Talib, utakuta wanakufurisha baadhi ya Ahlul Bait, wanakufurisha baadhi ya masahaba kama ilivyokuwa hali ya Mashia kwa baadhi ya masahaba. Kwa hiyo hilo lifahamike kwamba ukijiunga na kikundi kiovu katika itikadi utakuwa umejipaka mabaya yote ambayo kundi hilo linasifika na mabaya hayo. Waliomuua Al-Husaini ni Mashia. Mwenye kujiunga na Ushia atambue kwamba amejiunga na kikundi ambacho kilimuua Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu. Na hizi ni riwaya ambazo zimepokelewa kwa vitabu vya Waislamu na zimepokelewa kwa vitabu vya Mashia wao wenyewe, kama alivyotuandikia Al-Mufid na wengineo katika wanachuoni wa Kishia ambao wanazingatiwa katika Ushia.